Haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah kwa wakati mwingine wa kufanya hiki ambacho niko nakifanya, na huwa naanza na asante kwa sababu asante neno dogo, lakini linabeba nguvu kubwa, lina nguvu ya kushifti ufocus, na shift focus yangu kutoka kwenye ambayo hayako sawa kuja kwenye ambayo yako sawa. Mtu anayesema shukurani au anaishi kwenye shukurani ni anaishi kwenye vibrations ambazo ni high vibes. Kwa sababu gani? Unapokuwa ni mtu wa shukurani, haya maisha ni kama kioo, yatamiro kile ambacho ni wewe. Ukiwa unashukuru, yanatengeneza opportunity za wewe uendelee kushukuru. Ukiwa ni mtu wa kucomplain na kuona maumivu, kuona shida tu, kuona matatizo tu yanayokuzunguka, huoni yaliyoko sawa, haya maisha yataendelea kukuletea cycle ya kile ambacho ni umekifokasia. Kwa sababu gani? Unachokifokasia ni kama unakipa nguvu yako, na ndivyo kinavyo kuja kuwa kwenye reality yako, kwenye maisha yako halisi. Na nilichokizungumza kinanisukuma kwenye somo nililonalo leo, kwenye jambo ambalo nataka kulishare leo. Hii ni jambo ambalo nilili discover, yani nililifahamu na nimeona ni vyema nikishare kwa mwingine, ni kama kumkumbusha, ni kama kumfahamisha na yeye afahamu. Jambo ambalo nataka kulizungumzia leo ni jambo ambalo limekuwa likisemwa kwenye community nyingi za mafundisho ya kiroho, kwenye community nyingi za watu ambao wanazungumzia vitu vya kiroho. Nimeona ni vyema na leo na mimi nikisema ambacho nakifahamu kupitia research ambayo nimeifanya, kupitia experience ambayo nimeipitia pia, kupitia kile ambacho nakifahamu. Kwanza kabisa, manifestation ni nini? Manifestation ni kama kitendo cha co-create pamoja na Mungu. Yaani ku-co-create ni kama kuumba. Na kwa Kiswahili rahisi, manifestation ni mchakato wa kubadili mawazo, nia au lengo fulani kuja kuwa kutoka kwenye jambo ambalo halionekani. Maana mawazo, nia na lengo ni vitu ambavyo vinakuwa havionekani kwenye maisha halisi. Sasa mchakato wa kubadilisha yale mawazo, hisia na malengo kuja kwenye maisha halisi, ile ndio huwa inaitwa manifestation. Ni mchakato wa kubadilisha, ni mchakato wa kuleta mawazo na nia kwenye reality. Yaani kwa mfano, mimi natamani kuwa pengine na gari fulani. Nikitumia lugha ya kutamani inakuwa ni lugha strange. Yaani tuseme mimi kwenye mawazo yangu nina lengo la kuwa na gari fulani. Iko hivyo. Kwa hiyo ninapokuwa na wazo la kuwa na gari fulani, ule mchakato ambao nitaupitia kutoka kwenye kuwa na mawazo ya kuwa na gari fulani mpaka kuja kuwa na hilo gari fulani kwenye maisha yangu halisi, ndicho kitendo cha manifestation. Na mimi natembeaga nikijiambia hapa nilipo pengine ni my manifestation ya miaka 10 iliyopita. Yaani kuna level fulani nilitamani pengine kuwa na maisha ambayo ninayo sasa hivi, hata kama si vile vile, lakini kuna sehemu ya maisha ambayo nikireflect naona kabisa yani ni kama naishi kwenye maombi ambayo nilikuwa naomba kila siku, nikiomba Mungu nipatie kitu fulani, baada ya muda najikuta nakiishi. Ule mchakato wa kutoa, maana maombi ni kama ndoto ambazo unakuwa nazo, ni kama maono ambayo unakuwa nayo juu yako na unakuwa unatamani yatimie. Baada ya muda ukija kureflect kwenye maisha yako utagundua unaishi kwenye manifestation yako. Yaani unaishi mle mle kwenye yale ambayo ulikuwa ni kama unayalenga fulani. Ni kwamba tu tunakuwa distracted, hatuoni. Yaani unapokuwa umepata kile ambacho unakiomba, wakati kinakuja kuna kitu kingine tena unakihitaji, kwa uangalie kile ambacho Mungu amekujibu. Lakini asilimia kubwa ya watu, nikiangalia kupitia hata mimi, nikiangalia kwenye experience yangu, ninaishi kwenye kile ambacho pengine nilikuwa nakiona kama maono, nilikuwa nakiona kama ndoto, ni kama ambacho nilikuwa kama malengo pia. Hata kama sijafikia 100% ya yale malengo ambayo nilikuwa nayo, lakini kwa sehemu yake najiona kabisa nina reality imeinfluensiwa na fikra na hisia na nia fulani na malengo fulani ambayo nilikuwa nayo pengine miaka 3 iliyopita. Kuna sehemu nilitamani kujikuta, kuna position pengine nilikuwa najiona Nikitamani kuwepo, nikiwish kuwepo, ndizo ambazo pengine natembea mule mule. Kwa nini imefikia hatua ya mimi kusema ngoja nishare hiki kitu? Mimi naamini hata kwenye maandiko, ukisoma kwenye Biblia, ukisoma hata kwenye kitabu cha Marko 11:24, tutafute Marko 11:24 inasemaje? Inaonyesha kwamba tukiomba chochote tunapatiwa. Alichokuwa akizungumza hapa, maana Yeshua alikuwa ni mtu anayezungumza kwa mifano, alikuwa azungumzi maneno waziwazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pengine generation ile aliyokuwepo ilikuwa ni generation ambayo haikuwa tayari kuupokea ule ukweli ambao alikuwa nao. Ukisoma kwenye Marko 11:24 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Manifestation iko kama ambavyo umeandikwa kwenye huo mstari. Maana manifestation ni kitendo kinachotengenezwa na fikra zako, yani kupata, ni kama kuvisualize, ni kama kupata maono ya kitu fulani unachokitaka. Halafu unapopata yale maono ya kitu fulani unachokitaka, nimetolea mfano wa gari. Unapokuwa umepata maono, bado nataka kuwa na gari fulani, hii gari nataka kuja kuiendesha, na wish kuiendesha, au pengine nataka kuwa na nyumba fulani, nataka kujenga nyumba ya aina fulani, nataka kumiliki nyumba ya aina fulani, au pengine nataka kuwa mfanyabiashara wa kitu fulani. Yaani ni picha fulani unaipata kwenye akili yako. Cha kwanza kabisa ni fikra zako zinakuwa na hicho kitu. Unapokuwa na maono kwenye hicho kitu, kinachofuata pale huwa ni kuamini kwamba kile kitu tayari umekwisha kukipokea, ni kile kitu unacho. Unapopata picha kama hapa kwenye maandiko tunaonyeshwa pale mnayoyaomba mkisali mkiamini kwamba mmeyapokea. Yaani unapoamini kwamba tayari nimepokea, kwamba yoyote muombayo mkisali aminini ya kwamba mnayapokea. Pale unapoamini kwamba yani hiki kitu unachokiomba kama ni nyumba, hata kama itachukua miaka 10, lakini hiki kitu nitakuwa nacho tayari, nimekwisha kukipokea. Unapo visualize, kwa mfano kama mimi kufikia hatua ya kurekodi hivi ni ndoto pengine ambayo ilikuwepo miaka 5 iliyopita, nilikuwa nikiwishi kufanya hivi, lakini wakati nawishi nilikuwa sina uwezo wa kufanya hivi, pengine nilikuwa sina vitendea kazi, pengine nilikuwa nataka kurekodi lakini sina cha kusema kwa sababu sina experience ya kutosha, lakini nilikuwa nasikia misukumo, najipatia picha ya kufanya hiki ambacho niko nakifanya, na nilikuwa nikiamini na nikijihisi kabisa kwamba tayari nimekwisha kupokea leo na kiishi. Kwa hiyo hatua ya pili baada ya kuwa na wazo kwenye fikra zako, baada ya kuwa na maono, ukaamini kwamba yale ulionayo kwenye fikra zako, yani unapoamini sasa ukasema nimeamini, ni kama umeyapa nguvu. Kwa hiyo unapoamini kwamba kila ambacho unakitaka unacho tayari au umekipokea tayari, na ukaweka na hisia za kwamba yani ukajihisi kama ambaye umepokea. Kwa mfano mtu anayehitaji gari, katafute mtu yote ambaye amenunua gari kwa kubarikiwa na Mungu akasema nimepokea baraka kutoka kwa Mungu, ni kwa sababu aliwahi kuwa na maono ya hicho kitu, aliwahi kuishi akahisi kabisa amekipokea hicho kitu, akaweka hisia. Maana hisia zako zina nguvu, unachokipa hisia zako unakipa nguvu, na ndio maana utakuwa uchunge sana pia unachokipa muda wako, unachokipa attention yako, kwa sababu mawazo yako, hisia zako zina nguvu ya kuumba maisha yako halisi, iko hivyo. Kwa hiyo ukiweka hisia na ukaamini kwamba kile ambacho unacho kwenye akili yako, ambacho unakitaka, unachokipatia picha, kama ni ndoto fulani, kama ni biashara fulani unaiona kwenye maono yako, kama ni malengo fulani unayaona kwenye maono yako, kama ni position fulani unajiona kwenye maono yako, ukiamini tayari umekwisha kuwa kwenye hiyo position na ukapata hisia kabisa za kwamba upo kwenye hiyo position, wewe ni zaidi ya aliyepiga magoti akasema Mungu Baba, akaongea maneno mengi. Kwa sababu gani? Mungu hatujibu kutokana na yale ambayo tunayawaza. Mungu hatujibu kutokana na yale tunayoongea, anatujibu kutokana na vile ambavyo tunaviwaza. Yaani Mungu hasikilizi yale ambayo unayasema kwa mdomo wako.
Mungu anasikiliza yale unayoyasema kwa nia zako, kwa moyo wako, zile nia zako zilivyokaa ndani yako, maneno na mawazo unayowaza ndani yako ndivyo ambavyo anavisikiliza, ndivyo ambavyo anavitizama, maana hivyo ndivyo wewe ambaye ni halisi kabisa. Pale ambapo umeweka hatua hii ya tatu ya hisia, rudi kwenye namna ambavyo manifestation inatokea. Unapokuwa umeweka kitu kwenye fahamu zako, kwenye fikra zako, ukaamini kwamba unacho na ukaweka na hisia, jambo lingine ambalo linafuatia pale ni kuondoa mashaka na hofu, na hapa ndipo kazi ya imani inakuja. Yaani kuamini, unaposema kwa mfano naanzisha biashara na nina imani biashara yangu itafanya kazi. Ile imani yako ulionayo kwenye ile biashara ambayo unaenda kuifanya, si ya kwamba, yani imani haimaanishi kwamba ile biashara yako haitotokeaga hasara, ile biashara yako haimaanishi haitokuaga ngumu, ile biashara yako haimaanishi kwamba haitokuwa na challenge au itaenda vile vile unavyotaka. Hapana. Imani ni ile hali ya kufanya usimame imara, haijalishi kitatokea nini. Kwa hiyo unapokuwa umeweka kitu kwenye fikra zako, umeweka kwenye maono yako, kwenye malengo yako, maana malengo yako ni mawazo yako, ni kitu ambacho huwezi ukakiona kwa macho ya nyama, ni kitu ambacho kiko kwenye fahamu zako, kwenye fikra zako, ukakiwekea imani ya kwamba tayari nimekwisha kukipokea hichi kitu ambacho nakilenga, tayari nimekwisha kuwa nacho kwenye maono yako humo, ukapata picha ya kwamba tayari ninacho, na kwenye hisia zako ukahisi kabisa umekishika kile kitu na unacho kwenye maisha yako. Ni kama ambaye unauhisi uwepo wa hicho kitu. Inaitwa hali ya kuvisualize, ni kama hali ya kupata, yani ni kama unaweka sinema fulani mbele yako, unapata picha ya kitu fulani, ukaondoa na mashaka, yani ukaweka imani ya kwamba haijalishi nini kitatokea, haijalishi kwamba ni muda gani utachukua hichi kitu ambacho nimejisi tayari ninacho na ninakilenga kukipata, ukaondoa hofu na mashaka. Maana imeandikwa, mkiomba mkaamini, mkiomba bila mashaka mnapokea. Na mara baada ya kuomba, umeweka hisia, umeamini, umepata maono. Imani bila matendo ni sawa na mwili bila roho, yani ni umekufa. Yani unapokuwa na imani na ile imani yako au back up na matendo, ile imani yako inakuwa haina nguvu. Kwa hiyo unapofanya baada ya hivi vyote kupata picha kwenye akili yako, ukaamini na ukapata hisia kabisa kwamba kile ambacho unakipatia picha unacho, kinachotakiwa sasa ni kuanza kuchukua hatua zinazofuatana na hilo lengo. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kuja kuwa na gari fulani, pengine nenda kajifunze kwanza sasa namna ya kuendesha gari. Sije katokea muujiza Mungu kakupa gari hujui hata kuliendesha. Anza pengine kufuatilia pengine gari linaendewa vipi, yani namna gani ya kuhandle gari. Usije ukapewa gari ukaitumia miezi mitatu ukaliangusha au likakushinda kwa sababu hujui gari linahitaji nini, linaendaje, linarudije. Anza kustudy pengine kuhusiana na kile ambacho unakitaka. Hapo ni mfano wa gari. Kwa unataka kujenga, anza kufuatilia mafundi pengine wanalipwaje, ramani za nyumba zinachorwaje, viwanja vinapatikanaje, unawezaje kupata pengine mkopo ambao unaweza kulipia kwa gharama nafuu na vitu kama hivyo. Hapo ni kuanza kuchukua hatua ndogo ndogo, si moja kwa moja unaweza kaenda kusema sasa naenda kununua gari. Kwanza kabisa huwa inaanza kwenye akili yako, yani bila hata 50. Matajiri wote ambao wamefanikiwa pengine hawakuzaliwa na hela, na hakuna mtu anazaliwa na hela. Ninaanza kwanza kwenye fikra, iko hivyo. Kwa hiyo unaanza kuchukua hatua ndogo ndogo zinazolingana na lengo ulilonalo, na baada ya kuchukua hatua ndogo ndogo, kwa mfano kama hivyo ambavyo nimetolea mtu unayetaka gari, unataka kumanifest gari kwenye reality yako, kama hivyo nunua hata funguo tu, ining'inize hata sehemu ambayo kila ukiamka unakuwa unaona. Iko hivyo, itakutengenezea mazingira ya kukumbuka na kitu ambacho unakiweka kwenye akili yako mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, huwa automatically hata maamuzi ambayo unayafanya yanakuwa yanafanyika ndani ya kile kitu ambacho kiko kwenye akili yako muda mwingi. Yaani unapokuwa umelenga kitu fulani na umekiweka kwenye akili yako, kinaathiri maamuzi yako. Kama nilivyosema, mawazo yako yanaathiri maamuzi, maamuzi yanaathiri matendo, Matendo yanaathiri matokeo yako baada ya muda fulani. Iko hivyo. Kwa hiyo hizi ni kama hatua jinsi ambavyo manifestation ina work. Kwa ambaye una cha kujifunza, jifunze. Na baada ya kufanya haya yote, achilia mambo yaende kama yanavyotakiwa kwenda. Yani usilazimishe, let things flow, yani achilia mambo ya flow. Ukijaribu kuweka expectation, yani ukijaribu kutarajia matarajio fulani na kutaka vitu viende kama unavyotaka, utakuwa disappointed, utaumia. Mimi nimejikuta kwenye maumivu mengi kwa sababu ya kutarajia vitu, na kwenye yale maumivu nilikuwa nikigeuza yale maumivu kuwa darasa. Nilijifunza, okay, sitakiwi kujikuta kwenye matarajio, kujiweka kwenye matarajio kupita kiasi, natakiwa kuachilia vitu vije kama vinavyotakiwa kuja. Na unajuaje kwamba sasa hichi nilicho kimanifest kimefanya kazi? Kisaikolojia, kama nilivyotangulia kusema, unapoweka kitu kwenye akili yako, kwa mfano ushawahi kunotice unapoweka wazo fulani, tuseme una lengo la kununua simu fulani, all of the sudden, yani baada ya muda fulani, mara unapokuwa umeweka wazo la kununua labda tuseme nguo fulani au simu fulani, hapo ndipo utaanza kukutana na watu wenye hiyo simu, hapo ndipo utaanza kukutana na watu wamevaa hicho kiatu tena wamependeza, hapo ndipo utaanza kukutana na nguo ambayo unaitaka, pengine umeweka kwenye akili yako kuinunua. Hapo ndipo ambapo utakuwa hata una scroll kwenye simu hivi utakutana na mtu ana hicho kitu. Yani inakutengenezea mazingira ya kwamba kitu ambacho unacho kwenye akili yako kumbe kipo kinawezekana kuwa kwenye reality. Hiyo ni saikolojia, yani psychologically inakuonyesha kabisa kwamba kile unachokimanifest taratibu kinaanza kuja kwenye reality yako. Hiyo ni nguvu ya akili yako. Ulishawahi kuona unawaza kitu fulani au umeweka kitu fulani kwenye akili yako na umeshika tu simu yako hivi, unashangaa kile kitu unakikuta kwenye simu yako. Pengine ulikuwa na wazo kuhusiana na topic fulani, unashika tu simu unakutana na topic fulani. Si ajabu hata utake kuja kusikiliza haya, pengine ulikuwa unawaza pengine kulenga kitu fulani na hujui hicho kitu fulani unakipata vipi. Pengine huo ni kama ufunguo, maana unatakiwa ujue kwenye haya maisha kuna namna ukiwa haya maisha na kila kitu vita fall into place, yani vitakuja kwako. Na kuna namna ukiwa kwenye haya maisha itabidi wewe ukatafute vitu, yani sio vitu vikuijilie wewe, ndio unatakiwa uvifuate vitu. Iko hivyo kwenye pesa, iko hivyo kwenye mafanikio, iko hivyo kwenye mali, iko hivyo kwenye chochote kile. Kuna namna ukiwa pesa inakufuata, pesa itakuja ulipo. Kuna namna ukiwa unaishi, kuna namna ukiwa kimitazamo, utabidi ukaitafute sana pesa, ukaihangaikie pesa. Kuna namna ukiwa mali zitakufuata, pesa zitakufuata. Usione watu wanaambiwa Freemason, usiambiwe watu wanaambiwa, usione watu wanaambiwa Illuminati, usione watu wanaambiwa wanaroga. Kuna watu wanaelewa kabisa kwamba kuna namna huu ulimwengu unavyofanya kazi na kila kitu ni energy. Iko hivyo. Kwa hiyo mawazo yako yanabeba nguvu fulani, yanabeba energy fulani, na mawazo yako yana nguvu kiasi kwamba unapokuwa unawaza kitu fulani kinaweza kupop up kwenye reality yako. Isije kutokea ukawa unamuwaza mtu fulani afa akakupigia simu. Hiyo ni nguvu ya mawazo yako. Mawazo yana nguvu ya kuumba. Kila unachokiona, hii mic inayoitumia kurekodia, haya nayoyazungumza, yote yameanzia kwenye mindset. Aliyetengeneza hii mic alikaa kwanza kwenye akili yake akapata picha ya hii mic akaiunda. Mimi hapa ili kuzungumza nimepata picha pengine kwenye akili yangu ya kile ambacho nitakizungumza, nikatengeneza script niko nakizungumzia. Iko hivyo kwenye kila kitu, yani kila kitu kinaanzia kwenye, ni kama wazo lilianza. Iko hivyo. Hata Mungu naona kwenye kila kitu alichokifanya ni kama neno, yani alifikiri na nifanye hiki na kikawa na kitokea hiki kikatokea. Iko hivyo. Kwa hiyo huo uwezo unaoona Mungu anao, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa na mfano wa uwezo huo. Iko hivyo. Angalia vitu vyote ambavyo mwanadamu amevifanya, nyumba tunazoziishi, nguo tunazozivaa, basic needs tulizonazo, vyote vimeanzia kwenye mawazo na vimetoka kwenye mawazo vikaja kuja kwenye reality, kwenye maisha halisi. Hiyo ni manifestation, na unaweza kumanifest chochote kile kwenye maisha yako. Unaweza kumanifest reality yoyote ile unayohitaji kwenye maisha yako. Iko hivyo.
Unapokuwa, nimetangulia kusema hapa kwamba unajuaje manifestation imework, yani unajuaje kwamba hapa ninachokimanifest au ninachokiumba, kunachojaribu kukileta kwenye reality yangu, malengo yangu yamefanya. Unajuaje malengo yako hapa yameanza kufanya kazi? Cha kwanza nimetangulia kusema kwamba kile unachokiwaza kinaanza kuja kwenye reality yako, unaanza kuona zaidi vitu vinavyohusisha lengo lako. Kitu unachokilenga kinaanza kujitokeza zaidi kwenye reality yako, kinaanza kucatch attention yako. Pengine una kama ambavyo nitangulia kusema mfano wa gari, una lengo la kuwa na gari fulani, unaanza kupitwa na lile gari, pengine kila unakopita unaanza kuliona. Niko hivyo, ile ni kuweka kwenye position ya kutotoka kwenye malengo yako. Hiyo ni ulimwengu unakuonyesha kwamba una mirror kile ambacho unakiwaza. Kitu cha pili ni unaanza kukutana na support kwenye matarajio yako kuliko vipingamizi. Kwa mfano, pengine unalenga jambo fulani au biashara fulani. Unapokuwa unaanza kumanifest, bana, mimi nataka kuwa na biashara fulani. Wakati una manifest hicho kitu, umeanza kukiona, zimeanza pattern kujirudia rudia za hicho kitu, utaanza kukutana pengine na ushauri fulani kuhusiana na hiyo biashara, badala ya vitu vinavyokurudisha nyuma. Ili maisha yawepo, lazima viwepo vitu viwili vinavyovutana, kurudishwa nyuma na kusukumwa kusonga mbele. Si kwamba unapolenga kitu hakutakuwa na vizuizi, vizuizi vitakuwepo, lakini support, usaidizi unaokuwepo unakuwa ni mkubwa kuliko uzuizi wake. Yaani unapokuwa umepanga kitu ukaona sasa kile kitu unachokipanga kinapata support, kama ni connection, unaanza kukutana na watu ambao watakusaidia kwenye kile kitu ambacho unakilenga. Kama ndio hivyo nilivyosema ushauri, njia inaanza kufunguka ya kile ambacho unakilenga, unaanza kupata mwongozo, unaanza kukutana na guidance kwenye kile unachokilenga. Hiyo ni manifestation iko inafanya kazi. Unapoona kile ambacho unakigusa kinafanya kazi, yani ni kama Mungu anakusupport kwenye kile ambacho unakilenga. Ni kama ulimwengu unakumirror back, yani ni kama una mirror back, ni kama unakuonyesha taswira, na unakurudishia taswira ya kile ambacho unakilenga. Hiyo ni ishara ya kwamba manifestation yako iko inafanya kazi. Kitu kingine, malengo yako yanabadilisha tabia yako automatically, na hii ni kukupush kwenye kuleta matokeo. Pengine unalenga, kutumia mfano gani? Pengine unalenga, mimi na rafiki ni mwanariadha na naamini pengine ni mtu pengine mwenye malengo pengine ya kukimbia kilomita fulani, yaani kwenye mawazo yake ana vision pengine ya kuwa mwanariadha ambaye ana rank fulani. Ili afikie hiyo rank hawezi tu kuwa amekaa chumbani alafu ikatokea tu overnight akawa kweli kwenye rank fulani kwenye mbio zake au kwenye kile ambacho anakifanyia kazi kwenye riadha tuseme. Itabidi aamke kila siku saa 11 pengine au kila siku jioni afanye mazoezi kila siku jioni, yani automatically malengo yake yatabadilisha tabia zake. Hatotakiwa kukaa ndani, atatakiwa kuamka a workout, anatakiwa kuamka pengine aende gym, anatakiwa pengine kubalance mlo wake, anatakiwa pengine kubalance baadhi ya tabia fulani ili aweze kuupa mwili energy ya kuweza kumpush kwenye malengo yake. Kwa hiyo automatically ukiwa na malengo fulani, yale malengo yanabadilisha tabia yako. Mimi mpaka kufikia hii position ambayo nimefikia leo, kuna baadhi ya tabia ilibidi niziache na kuna baadhi ya tabia ilibidi zijiapply automatically kwenye maisha yangu. Kwa sababu gani? Malengo yangu yalibadilisha tabia. Na moja kati ya ishara ambazo zinaonyesha kwamba kile ambacho unakilenga, malengo yako yakifanya kazi, ni malengo yako kubadilisha mienendo yako, kubadilisha tabia zako, kubadilisha pattern zako. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema, lengo likiwa akilini mara kwa mara, maamuzi yako yanakuwa yanafanyika kulikaribia hilo lengo. Ukiwa na malengo ya kujenga, kila unachokifanya unakifanya kwa malengo ya kujenga. Kila maamuzi ya kifedha unayoyafanya unayafanya kuendana na lengo lako ulilonalo. Iko hivyo. Nimetangulia kusema it's all mind, yani manifestation ni kitu kinachoanzia kwenye akili yako.
Yaani ni matokeo ya akili yako, yaani akili yako kuileta kwenye reality yako. Mawazo yako yakiwa yameungana na hisia zako, yakaungana na mapenzi yako ya kile kitu ambacho unatamani kiwe, yakaungana na matendo yako yakakutengenezea matokeo. Kwa hiyo kila kitu kinaanzia na akili. Hapa nime notice baadhi ya affirmation, yani mambo ambayo yanaweza kugeuza ubongo wako, yanaweza kugeuza fikra zako kuangalia katika namna ambayo ni positive. Na ukianza kuangalia katika namna positive, maisha yako pia yatabadilika kuelekea kwenye positive way. Maana maisha ni mfano wa jinsi ambavyo unajiangalia kwenye kioo. Unapojiangalia kwenye kioo ukapata picha mbaya, unachotakiwa kukibadilisha si kioo kilivyokaa, usibadilishe kioo, unatakiwa kujibadilisha wewe. Unapoona kwenye reality yako mambo hayaelewi, hutakiwi kwenda kubadilisha chochote kile pengine kwenye reality yako. Unatakiwa kuja kujibadilisha wewe pengine ulivyo kwenye mitizamo yako, maana mitizamo yako ndio inapanga reality yako, maisha yako unaona ya kila siku yaendeje, mitizamo yako. Ukisoma kwenye maandiko wanasema taa ya mwili ni jicho. Yaani mitizamo yako ndio inapanga maisha yako yaonekane vipi. Utakuwa jinsi unavyoyatizama maisha ndivyo inavyotegemea maisha yako yakoje. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya affirmation ambazo zita play part kwenye kuiweka akili yako au akili yangu mimi ambaye nitakuja kusikiliza hapa, hata asiposikiliza yeyote, kwenye position ambayo ni positive, na atakayesikiliza akachukua cha kujifunza, naamini na manifest hii pia kuwa kumweka mwingine katika positive position. Affirmation ya kwanza ambayo natamani mwingine repeat after me ni my mind is clear and my purpose guides my decision. Kwa Kiswahili rahisi ni kwamba akili yangu ni safi, yani ufahamu wangu uko katika position ambayo ni timamu na ni position ambayo ni safi, na kusudi ambalo nimewekwa hapa na Mungu, my purpose guides my decision, yani kusudi lililopo kwenye haya maisha kunihusu mimi ndilo linaloongoza maamuzi yangu, yani maamuzi yangu yanaongozwa na kile ambacho nimewekwa hapa kukiishi. Hii inakutengenezea kile ambacho utakuwa ukikifanya, maana nimetangulia kusema maneno yako ndio yanakuja kwa matendo yako. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya baada ya kuwa na affirmation kama hizi, yani akili yako ikiwa inatembea ikiamini kwamba maamuzi yako yanatengenezwa na kusudi la Mungu kukuweka kwenye haya maisha, kile utakachokuwa unakifanya utakifanya katika namna ambayo inashuhudia kusudi lako, na ukiishi katika kusudi lako, kama nilivyotangulia kusema, maisha mema, baraka, kila kitu kitakufuata. Kwa sababu gani? Uko kwenye njia yako, na unapozaliwa tu kila kitu kinakuwa kimeandaliwa kwa ajili yako. Ukitembea kwenye njia yako, kila kilicho chako kinakuwa chako na hakikumisi. Aliye wako anakuwa wako, yaliyo yako yanakuwa yako, hata kama yatachelewa. Ni kwa sababu umesimama kwenye njia yako, lazima yawe yako. Kwa hiyo hii ni affirmation ya kwanza ya kwamba my mind is clear. Unaposema akili yangu iko clear, unafukuza zile sauti zote ambazo hazihitajiki kwenye akili yako, maana unatakiwa ujue sisi wanadamu, sisi sio mawazo yetu, sisi ni wasikilizaji wa mawazo yetu. Yaani wewe si mawazo unayoyasikia kwenye akili yako, wewe ni msikilizaji wa hayo mawazo unayoyasikia kwenye akili yako. Kwa hiyo unaposema mimi ufahamu wangu uko clear, yani mimi akili yangu iko safi, iko katika position ambayo ni ya utulivu na usafi, ni unafukuza zile kelele zote zisizohitajika kwenye akili yako. Na unapofukuza yale yote yasiyohitajika kwenye akili yako, automatically kwenye maisha yako unayoyaishi kuna vitu vitaondoka. Kwa sababu gani? Umeshaviondoa kwenye akili yako. Iko hivyo. Affirmation ya pili ni unaweza kurepeat after me, yani ukarudia baada ya mimi, ya ni naachilia wasiwasi, naachilia hofu, naachilia mashaka, nasimama na ujasiri, nasimama kwenye imani. Hii inakutengenezea, kama nilivyotangulia kusema, manifestation inafanyaje kazi? Ni pale ambapo unaweka kitu kwenye akili yako ukaamini unacho, Ukapata hisia ya kwamba kile kitu tayari unacho na ukaondoa mashaka ya kwamba hichi kitu si kwamba sina au siwezi kuwa nacho, naamini naweza kuwa nacho, na naondoa mashaka ya kwamba siwezi kuwa nacho, natembea kwenye kuamini naweza kuwa nacho, na kama ninakiendea naendelea kusimama kwenye njia ya kukiendea mpaka nikipate. Kwa hiyo naachilia wasiwasi na hofu, mashaka yanayonizuia kusonga mbele, maana adui yetu mkubwa kwenye ndoto zetu, yote yule mwenye ndoto kubwa. Mimi kabla ya kurekodi hapa kuna hofu inayokuwa inanizuia kurekodi. Hofu ya watu watanisikiaje, watu watanionaje, watu wataelewa, je nikikosea, je nisipoeleweka. Lakini inabidi niishinde hiyo hofu kwa kusema naachilia hofu na wasiwasi, nasimama kwenye ujasiri na imani ya kwamba Mungu atanisaidia na pengine italeta maana. Hiyo ni affirmation ya pili, na nimetangulia kusema na nitarudia tena kusema kwamba mawazo yako yanaathiri maamuzi yako, maamuzi yako yanaathiri matendo yako, na unachokisema, tumepewa nguvu kwenye kinywa. Unachokisema mara kwa mara ni kama unakiumba. Kwa hiyo ukijisemea maneno kama haya ni kama unaitengenezea akili yako, ni kama unaiumba upya akili yako kukaa katika positive position. Affirmation ya tatu ni I remain calm under pressure and think with clarity. Hii kwa Kiswahili rahisi ni ninakuwa mtulivu katikati ya pressure kubwa. Yaani ninapojikuta kwenye wakati ambao ni unanitia wasiwasi, unanitia hofu, wakati wa utisho, wakati unaonitia pressure, huwa naendelea kuwa mtulivu na naendelea kusimama katika utulivu. Hii inakutengenezea pale popote utakapokutana na wakati wowote wa kukuzuia kusonga mbele, wakati wa kufanya pengine uchukue maamuzi yasiyo sahihi. Hii inakusaidia kuendelea kuwa mtulivu. Ubongo wako unakuwa mtulivu, haijalishi utakutana na nyakati gani. Iko hivyo. Hii inaimarisha akili yako. Iko hivyo, yani haijalishi utakutana na nini, no matter what utakutana nacho. Ukiwa una hii affirmation kwenye ubongo wako, akili yako ikiwa inatembea, fikira zako zikiwa zinatembea, zinakuambia kabisa, mimi haijalishi hii pressure nayoifeel kwenye maisha yangu, haijalishi haya yaliyonizingira kwenye maisha yangu yakinitisha, mimi katikati haya naendelea kuwa mtulivu, na katikati haya naendelea kufikiria katika ufahamu ambao uko clear. Hii inakuimarisha kiakili, haijalishi unapitia nini, maana chochote kile ambacho unacho kwenye haya maisha ni uko unakipitia, si kwamba umefika. Haya maisha ni kupitia. Ndio maana unaona siku inaingia, siku inatoka, jua linakuja, jua linaenda, jua lenyewe linapita. Hata wewe uko hivyo hivyo unapita. Kama uko kwenye huzuni, hiyo huzuni si kwamba sasa ndio umefika sasa, no, ni unapita. Kwa hiyo unatakiwa ku remain calm, haijalishi unapitia nini, na unatakiwa uifundishe na akili yako kusimama imara, haijalishi unapitia nini, kwa sababu akili yako ndio inayoamua maisha yako yaweje. Iko hivyo. Hii ni affirmation ya tatu. Affirmation ya nne unaweza kurepeat after me au kaandika pembeni ukawa unairudia, ni naheshimu muda wangu, naheshimu nguvu zangu, naheshimu energy yangu, naheshimu na uweza wangu. Hii inakuundia au inakutengenezea mitizamo na fikra za kufikiria kama mtu mwenye thamani. Inakutengenezea kufikiria na kuishi kama mtu ambaye anaheshimu muda, maana muda ni rasilimali. Iko hivyo. Kuna namna ukijitengenezea mitizamo yako, muda wako unakuwa ni mali. Na muda wako, kuna watu ambao wanalipwa kwa muda, yani naambiwa wacheza mpira wanalipwa kwa masaa, wanalipwa kwa wiki, iko hivyo. Kwa ambaye anafanya kazi 9 to 5, hizi kazi za maofisi unalipwa kwa muda, yani kuanzia saa 3 mpaka saa 11 unalipwa kwa muda ule ambao umekaa pale, ule ni muda umebadilika kuwa hela. Iko hivyo. Energy yako pia iko hivyo. Nguvu yako, mtu anapofanya kazi baada ya muda si analipwa, ile ni energy imebadilika kuwa pesa, yani ameweka nguvu, ameweka energy. Kwa hiyo unabidi uheshimu nguvu yako, inakutengenezea thamani. Na ukiishi kama mtu ambaye unaamini una thamani, haya maisha yatamiro hicho kitu, haya maisha yatakuwa kama kioo, yatakuonyesha hiyo thamani ulionayo. Ukiishi kama loser, ukifikiria kama loser, haya maisha pia yatamiro Kile ambacho ni wewe. Kwa hiyo hii affirmation ya kwamba naheshimu muda wangu, energy yangu, yani nguvu yangu na uwezo wangu, kama una skill yoyote iheshimu, inakutengenezea kuwa na thamani as you, unakuwa mtu mwenye thamani. Na ukiishi kama mtu mwenye thamani, haya maisha yatakuwekea kioo kinachokuonyesha taswira ya wewe una thamani. Kwa hiyo kwa ufupi, maana si kwa kwamba eti nimemaliza kuielezea manifestation hapa, ni kwa ufupi, ni iko kwa ukubwa. Hii ni kwa sehemu tu ambayo nimeweza kufunuliwa au ambao naweza kuigeuza kuwa maneno yanayoweza kuelezeka nikashare na mwingine akaelewa. Jambo la kufunga nalo ni kwamba chunga sana mawazo yako, maana mawazo yako ndio yanayo become maneno yako. Chunga sana fikra zako zinakuja kuwa maneno yako. Yachunge sana maneno yako, yana nguvu, maana maneno yako ndio yanayokuja kugeuka kuwa matendo yako. Yachunge sana matendo yako, maana matendo yako ndio yanakuja kuwa pateni zako, yanakuja kuwa tabia zako, na tabia zako ndizo zinazokuja kugeuka kuwa sifa yako, na sifa yako ndio inayotengeneza hatima yako. Iko hivyo. Lakini haya yote yanaonyesha kwamba kila kitu kinaanza kwenye akili, mawazo yako, na mawazo yanaonyesha yalivyo na nguvu ya kuweza kutengeneza reality fulani. Iko hivyo. Na kuna msemo unasema kile kitu ambacho kama unaweza kukiona kwenye akili yako inamaanisha hicho kitu kinawezekana. Kwa kama unapata picha fulani ya wewe pengine ni tajiri fulani baada ya miaka fulani, hicho kitu kinawezekana. Kwa nini umekiona kwenye akili yako? Ni kwa sababu kinawezekana. Anza kukiwekea nguvu, tembea ukiamini, kiwekee hisia ya kwamba kweli umekwisha kukipokea hicho kitu na maisha yatakuletea hicho kitu. Without saying many things, in the name of Yeshua, I manifest this to bring clarity, to bring key, to bring knowledge to those who are ready to receive. Kwa wote ambao wako tayari kupokea, wakajifunze, ikawe kama ufunguo, ikawe kama nuru. Ashe, over.